Utukufu Bwana zote zako kwa jina la Yesu Kristo.
Tunapoendelea tukifunga kitengo cha maombi, ningeomba kwa heshima Pastor Onesmus aweze kutabilia watu wa maeneo haya, aweze kuombea biashara za maeneo haya, aweze kuombea vijana wa maeneo haya, ili tuweze kufunga kitengo cha maombi.
We worship you. Oh, Baba, my Father Jehovah. Oh, mtakatifu ni wewe Bwana. Oh, my Father Jehovah Mungu. Asante Yesu na my Father.
Kwa heshima Pastor Onesmus.
Oh, asante my Father. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Bwana kwa ukuu wako na matendo yako makuu Bwana ambao unaenda kutenda katika maeneo ya mtakatifu. Najua kwamba Bwana Muumba wetu unatupenda na upendo wako Bwana hauna unafiki, upendo wako Bwana hauna mwisho. Mtakatifu wainjilisti, tumetenda kinyume na mapenzi yako kiwango gani Mungu, twanyenyekea kwako mtakatifu jioni ya leo, tukitubu dhambi na makosa mtakatifu Bwana, na ili Bwana ukaweze kusikia kilio chetu. Onekana Bwana Mungu wetu Jehova kwa wakazi wote wa maeneo haya mtakatifu, twakabidhi mikononi mwako Bwana, ukazidi kuonekania, ukazidi kuwainua kiimani my Father, ukazidi kuwainua kifedha mtakatifu, walio wagonjwa mtakatifu Mungu wa Israeli wakapokea uponyaji wao katika jina la Yesu. Baba, fungua wale ambao wamefungwa. Mungu wa Israeli, tunajua kwamba shetani unasema ya kwamba Bwana alikuja Baba Mungu wetu Jehova kuiba, kuharibu na kunyang'anya na kuua my Father. Mungu wetu tunaomba sasa Bwana, watu wa maeneo haya tena hawatarudi kulia tena katika jina la Yesu Kristo. Mwana wa Mungu Baba, kutana na kilio chao jioni ya leo, tunawakabidhi mikononi mwako. Watetee mtakatifu Mungu wa Israeli, wahurumie mfalme wa amani, kwa maana najua kwamba Bwana unaenda kutenda Bwana, na sifa na utukufu zikakurejea Mwokozi, uko umeketi kwa kiti chako cha enzi. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na hata kuamini.
Amen.
Amen.
Haleluya. Tumshangilie Yesu kwa makofi. Haleluya.
Hallelujah.
Amen. Amen. Haleluya. Tunaenda kuingia katika sifa. Kwa hivyo tumsifu Bwana kama viumbe vilivyo hai. Tuungane pamoja tukamsifu Yesu, kwa kuwa kupitia sifa kuta zinaweza kuanguka. Haleluya. Wana wa Israeli walipoimba nyimbo za sifa wakizunguka ukuta wa Yeriko, kuta ziliweza kuanguka.
Amen.
Kupitia kusifu siku ya leo, utaweza kubomoa na kuangusha kuta za adui zako. Haleluya. Kwa hivyo tuungane pamoja tunapoendelea kusifu Mungu.
Oh, yes.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen.
Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. Pigia Bwana shangwe na vigelegele.
Ametenda mema, huyu Yesu ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema, Baba, ndiyo maana leo nakupa sifa. Ametenda mema, huyu Yesu ndiyo maana leo nampa sifa. Bwana, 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 Ngai wakwa ninakuachia tata.
Ninakuachia Ngai wakwa, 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 ninakuachia tata.
Ninakuachia dadi, ninakuachia tata.
Ninakuachia Ngai wakwa, ninakuachia tata.
Tata, tata.
Tata, tata.
Tata,
Tata, tata.
tata, tata.
Tata, tata.
Tata, tata.
Tata, tata.
Tata,
Tata, tata.
tata.
Tata, tata.
Tata, tata.
Tata,
Tata, tata.
tata.
Daddy, daddy.
Daddy,
Daddy, daddy.
daddy, daddy.
Piga Bwana shangwe na vigelegele. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Sitaogopa, sitakimbia, ninaye Yesu.
Sitaogopa, sitakimbia, ninaye Yesu.
Sitaogopa, sitakimbia, ninaye Mungu.
Sitaogopa, sitakimbia, ninaye Yesu.
Sitaogopa, sitakimbia, ninaye Mungu.
Sitaogopa, sitakimbia, ninaye Yesu.
Usiogope, usikimbie, unaye Mungu.
Sitaogopa, sitakimbia, ninaye Yesu.
Itakuwa heri nawe, itakuwa heri nawe, asema Bwana. Haleluya.
Itakuwa heri nawe, itakuwa heri nawe, asema Bwana.
Ehe, itakuwa heri nawe, itakuwa heri nawe, asema Bwana. Haleluya.
Itakuwa heri nawe, itakuwa heri nawe, asema Bwana.
Aha, itakuwa heri nawe, itakuwa heri nawe, asema Bwana. Haleluya.
Itakuwa heri nawe, itakuwa heri nawe, asema Bwana.
Aha, itakuwa sawa nawe, itakuwa sawa nawe, asema Bwana. Haleluya.
Itakuwa heri nawe, itakuwa heri nawe, asema Bwana.
Ehe, itakuwa sawa nawe, usilie dada yangu, naye Mungu. Haleluya.
Itakuwa heri nawe, itakuwa heri nawe, asema Bwana.
Mambo itakuwa sawa sawa, itakuwa sawa sawa, sema Bwana. Haleluya.
Itakuwa heri nawe, itakuwa heri nawe, asema Bwana.
Ehe, itakuwa heri nawe, panguza machozi yako naye Mungu. Haleluya.
Itakuwa heri nawe, itakuwa heri nawe, asema Bwana.
Mambo sawa sawa,
Mambo sawa sawa,
Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, sema sawa,
mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Yesu akiwa
Mambo sawa sawa, Yesu akiwa katika enzi. Haleluya! Na ndio maana tumekuja kukutangazia habari njema, wewe ambaye hujajuana na huyu Yesu. Tumekuja kukuambia kwamba mambo sawa sawa, Yesu akiwa katika enzini. Haleluya! Kwa hivyo wewe ambaye hujajuana na Yesu, tumekuja hapa kwa ajili yako kukueleza ya kwamba kuna mahali ambapo unaweza pata amani, amani iliyo ya kweli.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Amani iliyo ya kweli, sio kama ya dunia hii. Haleluya! Ukiwa na Yesu umepata vyote. Amen.
Amen.
Haleluya! Ni wakati mwema, tumeendelea vizuri.
Hallelujah. Amen.
Na washukuru nyote kwa kuchukua nafasi ya kumshukuru Bwana, na ni wakati mwingine ambapo tunaenda kujiandaa kusikia neno la Bwana. Haleluya!
Amen.
Amen.
Na kabla hatujasikia neno hapa, tumeheshimika kuwa na wachungaji wa Bwana, na ningeomba kwa heshima niwalete waweze kumsalimia mmoja baada ya mwingine. Wachukue tu nafasi ya dakika moja, na tutaanza na ladies. Kwa heshima ningeomba
Hallelujah.
Pastor Aris atusalimie kwa heshima tafadhali.
Hallelujah.
Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mimi ndiye ninaitwa Alice, nimeokoka. Yesu ni Bwana, amenitenda mema. Namfurahia jioni ya leo kwa sababu huyu ni Mungu ambaye habadiliki, habadiliki kamwe. Mambo iwe aje ama vipi, lakini Mungu wetu habadiliki. God bless you.
Amen. Hallelujah.
Amen. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya. Amen. Amen. Kama tulivyowatangazia, sisi tunaitwa Body of Christ Evangelism Ministries. Hapa hatuyuko kama kanisa moja. We are from different churches. Tumeungana kueneza habari njema. Haleluya. Kwa hivyo tunakukaribisha pia wewe unaweza jiunga nasi tuweze kuhubiri habari njema. Hapa habari ambayo tunakuletea hapa haulipishwi. Usiseme nilikataa kuwasikiza kwa sababu pengine wangeniitisha sadaka. Sisi hatukuitishi chochote, tunataka usikie habari njema ili uweze kukombolewa. Haleluya. Kwa heshima ningeomba tusalimiwe na dada yetu hapa.
Amen.
Karibu sana. Nimesema tunaanza na ladies. Sasa you are the next. Karibu sana. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the living Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Kwani hamtakula? Bwana Yesu asifiweni.
Amen.
Kwa majina naitwa Beth, nimeokoka. Yesu ni Bwana, amenilinda, amenihifadhi na nainua huyu Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa kila hali, kwa kila jambo, yeye ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hatuwezi bila yeye, hatuwezi chochote bila yeye.
Amen.
Yeye ndiye mwenye haki, yeye ndiye kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukitegemea huyu Mungu tutakuwa wa kusaidika.
Amen.
Asante.
Amen.
Amen.
God bless you. Let's clap for him.
Hallelujah.
Yes, hallelujah. Tumshangilie Yesu kwa makofi. Hallelujah. Amen. Amen. Tunaendelea vizuri. Na ningeomba Pastor Onesmus seme jambo tu tafadhali, salimia watumishi wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Hakika Mungu ni mwema na ni mwaminifu, ameweza kutuleta katika maeneo ili tukaweze kuleta ujumbe wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe ambao unatusikiliza mahali popote ulipo, usibanduke mahali pale, kwa sababu mtumishi wa Mungu anaenda kusimama mahali hapa kwa ajili ya ujumbe wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnasikia kwamba sisi sio kanisa, sisi ni kikundi ambacho kinaeneza injili mahali popote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu najua uko hapa na maybe siku moja utatupata kwenyu mashambani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usijiulize hawa watu wanatoka wapi. Sisi tumeungana makanisa, lakini tunakuanga hapa sehemu za Githurai 45 na leo tumetumwa maeneo haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jambo nataka kukuacha nalo ni moja tu, unjue mahali pa kukimbilia wakati wa shida.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninasoma katika kitabu cha Numbers mlango wa 21, ninaona ya kwamba kuna wakati wa Israeli walikuwa wametenda maovu na kinyume cha mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akakasirika na akaanza kuwaua na nyoka zilikuwa zinawauma.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ikafika mahali watu wa Israeli wakamlilia Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Musa akaweza kumsihi Mwenyezi Mungu kwa niaba ya watu wake, naye Mungu akasikia kilio chao na akaambia Musa, enenda utengeneze nyoka wa shaba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili yule ambaye atakaweza kuumwa na zile nyoka zingine aweze kutazama lile na aweze kupona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndivyo ilivyo siku ya leo. Biblia inaniambia katika kitabu cha Yohana mlango wa 3 mstari wa 14 inasema ya kwamba hivyo ndivyo kulivyo kama vile ulikuwa wakati wa Musa, naye mwana wa Mungu ameinuliwa ili yeyote ambaye ataweza kumtazama aweze kupona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui siku ya leo kimbilio lako ni nani? Sijui siku ya leo ukipatwa na mashida, uwanga unakimbia kwa mganga ama uwanga unakimbilia nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nimekuja na suluhisho ya kukuambia kwamba siku ya leo mganga sio suluhisho lako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kana kwamba ni biashara inaenda vibaya, tazama Yesu na umkimbilie, utapona. Kama umesukumwa na mateso na mambo ya ulimwengu huu na unasikia umefika mwisho, mkimbilie huyu Yesu ndiye dawa. Mungu awabariki na watende mema. Kwa majina naitwa Onesmus, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Mungu awabariki na watende mema.
Amen. Amen. God bless you.
Amen.
God bless you. Tumshangilie kwa makofi.
Hallelujah.
Hallelujah. Amen. Tunaendelea vizuri. Na kwa wakati huu ningeomba Pastor Martin salimie kwa heshima.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wanaoniona pungie Bwana mikono. Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu ni mwema na ni mwaminifu.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa nafasi hii, kwa upendo ambao ameonyesha sehemu hii. Huwa si rahisi watumishi wa Mungu kuja sehemu kama hili, lakini wewe ujihesabu heri, kwa sababu kuna ujumbe ambao Mungu amekuletea jioni ya leo. Ni ujumbe wa upendo na ujumbe wa ukombozi kutoka katika ile hali ambao watu wanapitia. Unaweza ona watu wengi wakipitia mahala hapa, wamevaa vizuri, unaona wako na afya nzuri, lakini usiku hawalali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pengine wewe usijui maisha yako iko namna gani. Pengine wewe ni baadhi ya wale usiku wanalala kwa tabu. Siku ya leo umeletewa ujumbe wa ukombozi, maana Yesu ndiye njia ya kweli, uzima na milele. Yeye ndiye atakaye kupatia pumziko kutoka katika kila hali ambayo unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo umeletewa habari, usifanye shingo yako kuwa ngumu. Watumishi wa Mungu wametoka ng'ambo ile nyingine kwa ajili yako. Usifikirie kana kwamba Mungu hakujali, anakujali, ndiposa ametuleta mahala hapa. Kwa hivyo ninaomba usifanye shingo yako kuwa ngumu, ni unyenyekee na ukaweze kusikia neno la Mungu na ukaweze kufarijiwa na kupata amani. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema katika Zaburi 32, barikiwa ni yule mtu ambaye hahesabiwi dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanatembea hapa lakini dhambi inawafuata. Wamenyamaza na dhambi katika maisha yao. Wanasema kwamba hii dhambi ninaenda kuzikwa nayo, hakuna mahali nitaenda kuisema, hata hakuna yule atakayejua. Bwana anasema bibi yangu hatajua, bibi anasema Bwana hatajua, ikiwa mbaya wacha niende nayo katika kaburi. Lakini Daudi anasema kwamba barikiwa ni yule ambaye hahesabiwi dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe ujiangalie mahali uliko, pengine dhambi yako ndiyo inakukula polepole, itakupeleka mpaka kwa kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo umeletewa ujumbe wa ukombozi ili ukaweze kugairi na kumfuata huyu Yesu. Kwa hivyo mbarikiwe na Mungu aendelee kuwatenda mema.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Amen. God bless you, Pastor Martin.
Naona tuko kwenye muda na ningeomba Pastor Mutua watusalimie, then hapo tutaendelea kumwabudu Mungu kwa nyimbo za kuabudu. We are still in the time tukigojea mnenaji wa siku ya leo. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kama unaamini mkono ambao uko nao umepewa na Mungu, nipungie tu mkono kwa jina la Yesu Kristo. Wale ambao tuko ng'ambo ile, nipungie mkono.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana wanabiashara. Mungu anawapenda na kuna kusudi njema kwa sababu ya kila mmoja wetu. Sisi hata si wa mtaa huu, sisi tumefanya kukuja ili tukawaletee injili njema, na hatujui ni kwa nini Mungu ametutuma upande huu. Pengine ametutuma huku kwa sababu yako wewe ambaye umekuwa ukilia usiku na mchana kwa sababu ya mambo ya kisiri ambayo huwezi mweleza binadamu asikusengenye. Tumekuja tukueleze siku ya leo ya kwamba kunaye yule ambaye unaweza pelekea hayo mambo na asikusengenye, badala yake akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kuna rafiki wa kweli ambaye hawezi kukusema kwa marafiki wake zake, yeye peke yake tu ni Yesu Kristo ambaye anatuambia mizigo yetu mizito, hata kama ni gani, umeambiwa umpelekee.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sijui kwa nini watu katalia vitu vizito. Kwa nini sijui kwa nini watu katalia mizigo mizito. Mtu amekatalia uchawi, mchawi unamaliza familia yake baadaye. Mtu anakatalia pombe, pombe inamaliza maini yake baadaye. Mtu anakatalia uchawi na uganga, zinasambaratisha maisha yake yote. Labda tunaambiwa tulete mizigo yetu kwa Yesu na ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa
Amen.
Amen.
Yesu kuna gharama mingi, kwa shetani kuna gharama mingi. Haleluya, haleluya.
Amen.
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 Lakini kwa Yesu unaleta bure hiyo mizigo yako mizito akubebee. Ukienda kwa mganga atakuambia umletee, atakuambia mletee vitu vingine fani fani, sijui mletee kondoo, sijui mletee mbuzi mweupe ama mbuzi mweusi, sijui mletee kucha ya kobe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui mletee mkojo wa tortoise. Anakuambia vitu fani fani, kwa sababu kwa shetani hakuna kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa shetani ni mahangaiko tu, there is nothing special kwa shetani.
Amen.
Lakini kwa Mungu Biblia inasema kuna uzima na uzima tele tele, na huo uzima ulipishwi. Ni wewe kufanya uamuzi, useme nimetoa katika upande huu wa utumwa, nimeenda upande ule mwingine wa Yesu, ukawa mwokofu, ukaokoke, mpokee Yesu akawe mwelekezi wa maisha yako. Pigia Bwana Yesu makofi.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya. Kwa hiyo tumewaletea ujumbe mzuri, tumewaletea injili njema.
Amen.
Hatujakuja hapa kuongelelea mtu mwingine yeyote, tumekuja hapa kuongelelea Yesu. Hatujakuja hapa kukusuthi ili ukaweze kutufuata. Tumekuja tukuambie yule ambaye unafaa kufuata, ambaye anaweza suluhisha shida zako, ambaye ni Yesu Kristo.
Amen.
Na hivyo basi tunaomba kwa unyenyekevu, mahali popote ulipo, na hisi environment hii ni ya watu ambao wanamheshimu Mungu, utulie papo hapo na Mungu atakuja kukufikia. Haleluya.
Amen.
Niko sure siku ya leo ujumbe ambao Mungu atakuja kuandaa kukuachilia katika maisha yako itakuweka huru kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa majina mimi naitwa Pastor Joseph na hudumu na kanisa inaitwa Springs of Hope International Church upande ule mwingine wa Fountain Academy, ukienda upande wa Muyoko.
Amen.
Mungu awabariki sana, tunawapenda na ndio sababu tumewaletea injili hii. Injili hakuna kitu utalipia. Haleluya.
Amen.
Hao watumishi wa Mungu imewagharimu kununua haya maspeakers, kununua stima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuchukua gari, kuhaya gari, bebe hii vitu kuleta hapa na mambo mengine mengi. Wamesacrifice. Wengine ni wanabiashara kama mimi, wamefunga mabiashara zao ndiposa tu wewe upate injili. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba ukisikia sauti hii usifanye moyo wako mgumu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Imewagharimu wengine ndiposa wao ukaipokee bure. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Si
Amen.
Amen.
ati hatuna haja ya pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Si ati hatuna haja ya pesa, tungekuomba hata sadaka, lakini hatutakuomba ili hiyo isiwe ni kisingizio ya kwamba sikuwa na pesa ndio sababu sikusikiza. Bwana Yesu asifiwe. It is free for charge.
Amen.
Hallelujah. It is free.
Amen.
Umpokee Yesu akusaidie. Ni wewe tu atasaidia na maisha yako. Hallelujah. May God bless you so much. May God do you good. Amen.
Amen. Amen. God bless you, Pastor Mutua, for a nice word. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Amen. Amen. Hallelujah. Ningeomba tuongozwe kwa nyimbo za kuabudu tunapomngojea mnenaji wa neno na mtabarikiwa. Amen. Hallelujah. Praise Jesus. Amen. Nakumbushwa tumeheshimika kuwa na mchungaji Pastor Mugambi and his family. Nawakaribisha nyote, karibuni katika ibada hii ya siku ya leo, Pastor Mugambi and your family. Na kwa heshima hii ningeomba Pastor Mugambi njoo tusalimie, tungependa kusikia kutoka kwako. Umekaribishwa sana katika mkutano wa siku ya leo. Karibu sana, njoo unene nasi, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Githurai 44, Yesu ni Bwana.
Amen. Hallelujah.
Nipungie mkono kama unaniona.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Yes.
Kama vile mmesikia, kwa majina ni Pastor Mugambi, nimeokoka. Kristo ni Bwana. Amekuwa mwaminifu katika maisha yangu toka siku ile alinipenda nikamkubali. Amekuwa mwaminifu, amekuwa mwema, amekuwa tegemeo langu. Jioni ya leo mimi ningekuhimiza tu kama vile nimepata mtumishi wa Mungu akisema, kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna amani. Huko nje kuna mahangaiko, bali kwa Yesu utapata kuwa na amani ambayo iwezi ikaletwa na pesa, iwezi ikaletwa na mali nyingi, iwezi ikaletwa na kuwa na elimu kubwa, lakini Yesu anakuhitaji jinsi ulivyo, na utakapokubali tu, kwa sababu yeye anasema yuko mlangoni, anasubiri tu kuona yule atakayefungua, ili naye akaingie na ataweza kukuliana pamoja nawe. Kwa hivyo muamuzi ni wewe kabla Yesu hajarudi, kwa sababu kile tunangojea sasa kama kanisa la Bwana ni kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ningekuhimiza tu usifungiwe nje, usikubali kufungiwa nje wakati kanisa litakapoondoka. Mpendwa, jiunge pamoja na wana wa Mungu, mufike mbinguni pamoja. Sitasema mengi kwa sababu kuna mnenaji wa siku ya leo. Nitasema tu mbarikiwe na Bwana na mshindi kusikiliza upande wake. Mbarikiwe sana.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
God bless you, Pastor Mugambi. Karibu sana dada yetu, naona tunazidi kuongezeka. Mrs. Mugambi, it's your time. Karibu sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Amen.
Watu wa Githurai, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, jioni ya leo nimeokoka, Yesu amenilinda, amenihifadhi. Majina naitwa Karen, mke wa mchungaji Mugambi. Mbarikiwe sana.
Amen. Praise Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hallelujah.
Haleluya. Tumeheshimika kuwa na mchungaji mwingine, Pastor Japheth.
Amen.
Karibu sana, utusalimie, na baada ya hapo utatuongoza kwa wimbo wa kuabudu.
Amen.
Haleluya. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nafurahia sana jioni ya leo kwa sababu ya neema ya Bwana Yesu, yeye ambaye aliyeniokoa kwa sababu ya huruma zake. Ni kwa neema, wapendwa, tumeokolewa, si kwa sababu ya kazi ya mwanadamu, si kwa sababu ya uzuri wowote wa mwanadamu, lakini yeye mwenyewe akaweza kutuona Tuliokuwa tumepotea, na akasema nitamwaga damu yangu pale msalabani ili niweze kukomboa watu wangu. Maana akaambia Waisraeli kule Misri, akasema ya kwamba na nimekisikia kilio cha watu wangu na nimeyaona mateso ya watu wangu, jinsi wanavyoteswa na watesi wao kule Misri. Wapendwa, tulikuwa mateka ya shetani, lakini Yesu akatuhurumia. Na kitu ambacho nimekuja nikitafakari nikija katika mkutano huu ni ya kwamba kile ambacho kinaleta wokovu katika maisha ya mwanadamu ni kudhamini kazi ya msalaba, kazi ambayo Bwana Yesu aliweza kutenda, kutekeleza kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Kiweza kuidhamini hiyo kazi, Bwana Yesu atakusaidia.
Amen.
Wengine wanajiuliza, na haya mambo ambayo nimejaribu kung'ang'ana kwa uweza wangu na nguvu zangu kuyawacha, ila hali siwezi. Wapendwa, ni kudhamini kazi ya msalaba. Naye Bwana Yesu aliyezifanya mbingu na nchi, aliyekufa msalabani, anakuwezesha hata kuyaishi maisha ambayo yanayompendeza. Haleluya, amen. Naitwa Pastor Japhet Micheni na hudumu na Wells of Salvation Glorious Fellowship. Yesu ni Bwana wa maisha yangu. Amen. Niambiwa niongoze wimbo wa kuabudu.
Haleluya. Amen. Utatuongoza kwa nyimbo mbili za sifa, then wa mmoja wa kuabudu, tumkaribishe mchungaji. Amen.
Gele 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 gele.
Yes.
Hey. Uinuliwe Yesu, uinuliwe daima.